Tegemea kwamba waandishi wa habari wawe ni champion kuhakikisha kwamba wanaripoti taarifa ama ripoti za mitatuzi ya migogoro, na kuripoti yenyewe kuna kitu kitaalamu tunaita checking and balance, yaani wawe wanaangalia na baadaye wanafanya usawa katika migogoro yote na kuiripoti katika vyombo vyao vya habari kuhakikisha kwamba migogoro mbalimbali inatatuka. Na tunapozungumzia migogoro, migogoro iko ya aina nyingi, ikiwemo migogoro ya ardhi, migogoro ya kijamii, migogoro ya kiuchumi na migogoro ya kisiasa. Kwa hiyo tunataka waandishi wa habari warande katika aina zote za migogoro. Na kwa upande wa migogoro ya kisiasa tuliona nyuma kulikuwa kuna migogoro mingi baina ya vyama na vyama, lakini vimekaa vyama vikazungumza wenyewe kwa wenyewe, lakini na serikali pia ikafahamisha mambo mengi. Sasa hivi tumeona mpaka imeundwa serikali ya umoja wa kitaifa, vyama tofauti vimo katika bunge na katika baraza la wakilishi na wanaelewana na wanafanya vizuri. Lakini nini hasa matokeo ya migogoro? Matokeo ya utatuzi wa migogoro, matokeo ya mitatuzi ya migogoro ni kupata amani katika nchi. Kwa hiyo tukiangalia nchi yetu sasa hivi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, amani ipo, mtu anakwenda anapotaka wakati wowote, muda wowote, bila ya kuhudhuriwa na jambo lolote. Hilo ndo lengo muhimu, kwa sababu mwandishi wa habari kazi yake ni kuburudisha, kuelimisha, lakini pia na kuhamasisha. Kwa hiyo tumeona kwamba wanahamasisha jambo la amani katika utatuzi wa migogoro.
Leo hii tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya waandishi wa habari. Mafunzo haya ni mahususi kwa ajili ya kuwapa mbinu na wa utayari wa waandishi wa habari kushiriki katika masuala ya udhibiti na utatuzi wa migogoro. Na migogoro hapa tunayoizungumza ni migogoro ya namna yote, ikiwemo migogoro ile ya kisiasa, migogoro ya kijamii na mingine ile. Kwa ndani ya kipindi hichi cha siku tatu cha mafunzo haya, waandishi 30 wanachama wa Zanzibar Press Club watashiriki katika mafunzo haya, tukiamini kwamba kama taasisi ya kijamii inayohusiana na mambo ya habari tuna mchango wa kutoa katika masuala haya, ambao mradi hii component nzima ya haya mafunzo yamo katika mradi mkuu wa Jenga Amani Yetu ambao unatekelezwa na taasisi ya Search for Common Ground, na kwa hapa Zanzibar sisi tunasimamiwa na Kituo cha Huduma za Sheria kama vile ilivyo Tanzania Bara, wenzetu wa Kituo cha Huduma za Sheria na Haki za Binadamu wanavyosimamia taasisi za kule Tanzania Bara. Msingi mkuu wa masuala haya ni kuhakikisha kwamba tunajua vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana katika kubadilisha jamii. Kwa hiyo tumeona kwamba tu champion katika huu mradi kuhakikisha kwamba tukiwajengea uwezo waandishi wetu, waandishi hawa wakipata uelewa mpana juu ya namna ya kudhibiti, kwa maana ya wataandika habari ambazo zitachochea udhibiti wa migogoro au udhibiti au utatuzi wa migogoro. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunaamini kwamba jamii yetu inaweza ikaishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri zaidi, na kuhakikisha kwamba wanapata nafasi kubwa zaidi ya kushiriki katika shughuli za maendeleo, kuliko kutumia nafasi kubwa katika masuala ya migongano na migogoro au fujo ambazo kimsingi zinapunguza ile kasi ya maendeleo ya jamii.
Ni kama waandishi wa habari tukivaa ule uhusika na sisi kama ni waathirika wa migogoro, basi hata pale tutakapotatua tunatatua kwa imani, sio kwamba labda tutekeleze yale majukumu yetu, lakini tutatatua kwa imani, kwa sababu migogoro hakuna mtu ambaye anapenda kuishi kwenye mazingira hayo. Sasa siku hizi tatu naamini kwamba zitaweza kutufunza vizuri, zitaweza kutuibua na kuwa watu wapya, kwa sababu tumekuwa tukipata mafunzo kila siku, lakini mafunzo ya utatuzi wa migogoro yamekuwa ni machache sana. Kwa hiyo kila tukipata wafadhili kama hawa wakituweka katika sehemu kama hizi na kutupa mafunzo, inatuelimisha, kwa sababu migogoro ambayo ipo katika jamii ni mingi sana sana. Sasa kila leo tukiwa tunafanya masuala ya kuelimishwa namna ya kutatua migogoro, na utatuzi wa migogoro hauhitaji nguvu sana, unahitaji technique, unahitaji kwanza umuelewe mtu, umjue, umsome vizuri, ndipo ambapo unaweza ukatatua mgogoro ambao utajenga imani hata na wewe ambaye unatatuliwa ule mgogoro.
Kwa kweli mi niseme kwanza niwashukuru wawezeshaji wetu kwa kuja kutukumbusha na kutufahamisha pengine umuhimu wa kutatua migogoro, lakini pia kitu cha msingi ambacho hapa nimekiona ni kwamba mwezeshaji ametuambia kwanza katika jamii yoyote manake migogoro haizuiliki. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba Migogoro ni sehemu ya maisha yetu, lakini kwa sisi nafasi yetu ya waandishi wa habari tunaamini kwamba tuna nafasi kubwa ya kuweza kuisaidia jamii katika kutatua hii migogoro, lakini pia kuona jamii inafaidika kwa kiasi gani kupitia sisi. Sisi tuna nafasi hiyo kwa sababu kama inavyofahamika kwa kawaida kwamba sisi ni daraja kutoka sehemu moja sehemu nyingine, lakini pia ni kuwasemea wale ambao sauti yao ni ndogo. Na kwa nafasi yetu sisi tunapokaa katika vyombo vyetu vya habari, ukitoa taaluma inasaidia. Tutawaita watu mbalimbali kuja kushirikiana nao, lakini katika kitu chochote tunasema kwenye habari, manake wewe ambaye unakuja kuzungumza na mtu ambaye labda anataka atatue migogoro au apeleke elimu, lazima nawe mwenyewe uwe na chochote unafahamu japo kidogo kuhusu migogoro na kile ambacho kinazungumzwa. Kwa hiyo sisi mimi kwa nafasi yangu na kwa vipindi ambavyo nafanya, naamini nitasaidia jamii katika kuona tunapunguza hii migogoro kama si kuimaliza kabisa, ingawa haimaliziki, lakini kwa kikubwa swala la elimu tutalipa mkazo ili wananchi waweze kufaidika na matatizo ambayo tunayo katika jamii yetu.